Kwenda kupiga mheshimiwa. Oh. Ngoja tuone. Oh. Go. Sawa, hatua inayofuata
Nataka niangalie soka la wanawake. Hapa kuna Bunda Queens na Bunda Girls. Hamu yangu mimi ni kuwaona namna gani wanacheza. Kikubwa niwatakie mashindano mema, mcheze kwa nidhamu, mfuate maelekezo ambayo mnapewa na walimu wenu, lakini vile vile mfuate sheria zote ambazo mtaelekezwa na waamuzi. Sawa sawa, sababu naona watu wanataka kuona kandanda. Natarajia hapa nilione kandanda kama la Dar Young Africa. Natarajia nione kuona samba la Barcelona, samba la Manchester City, samba la Real Madrid. Sawa sawa. Hao wachezaji wakubwa wote walianza huko. Na uzuri kuna mfano wa Bunda Queens. Leo wanashiriki ligi kuu ya wanawake, lakini kuna wachezaji wanacheza timu ya wanawake ya taifa chini ya miaka 17. Sisi tunataka watoke hapo waende nchi za nje kama ambavyo wameanza wengine. Wapo wachezaji wa mpira wa miguu wanawake wanaocheza mpira wa kulipwa wa kimataifa. Kwa hiyo mimi niwatakie kila laheri. Kila kitu kinahitaji bidii, nidhamu, jitihada na kumtanguliza Mungu. Ukivipata hivyo utafanikiwa. Sijui mnanielewa eh? Mheshimiwa Matiko anawasalimia na yeye anaenda kuanzisha michuano yake kule, na mimi nikasema mshindi wa Bulaya Cup tunataka tutengeneze washindane na mshindi wa Matiko Cup, itaenda na yeye anaenda kuanzisha muda si mrefu Tarime, na tutataka zichezwe mechi hizi mbili, home na away, sawa sawa. Alafu mimi na yeye ndio tutapanga zawadi ya mshindi wapo. Hiyo ni kwa wanaume, lakini kwa wanawake pia, yeye pia nataka nyie mtengeneze timu moja, alafu iende kashindane na timu ya wanawake ya Tarime. Na zawadi pia tutazungumza mimi na yeye. Nawatakia kila laheri, Mungu awabariki. Sasa nataka nishuhudie kabumbu zuri.
Kambani mara mbili. Mmoja wachezaji wakubwa kweli kweli ambao anakuja kwa kasi. Kandanda ilishaanza, ishagongwa na Bituro Ugusi, jezi namba 5 mgongoni. Haya, Bunda Queens Minza anajaribu kwenda kule upande wa kulia, wanakataa pale Bunda Girls, lakini bado umiliki kwa Bunda Queens. Monica shapokonya mali, Saida jaribu kupita pale, refa anasema mpira mazambi, mali 50. Haya, cheza vizuri kabisa kule nani. Haya, Nyamchilo back pass, Lea wanakataa pale Bunda Girls, Songa chini.
Bila shaka wafahamu kwamba tarehe 14 Februari ya kila mwaka ni siku ya wapendanao, yani Valentine's Day. Naam, zawadi, outings, dinner dates na mengine mengi hufanyika. Cha Pride Tanzania tunakuongezea na jambo hili muhimu sana.
Neemesha huba lako kwa usafiri free of charge siku ya wapendanao kupitia huduma ya taksi mtandao inayotolewa na Chapride Tanzania. Kwa kuwa tumekulipia. Zunguka na umpendaye sehemu yoyote ile bure kwa kutumia Chapride app siku ya Valentine. Ni rahisi sana. Ingia Google Play Store kwa watumiaji wa simu za Android na App Store kwa watumiaji wa simu za iOS. Pakua Chapride, kamilisha usajili na uenjoy free rides on Valentine. Chaprides on Valentines. Tumekulipia.